Unajua kwa sasa hivi ni ngumu mzazi kuingilia ndoa kwa sababu watoto wa 2000 tunavyowajua sisi kwa sasa ni vigumu kabisa kumwambia kwamba achana na huyo mwanaume hakufai, aidha achana na huyo mwanaume kesho atakuja akuache. Yeye anakuwa haelewi kabisa. Kwa hivyo ningewaomba madada wajitulize. Wajitulize kwa sababu ndoa sio kitu cha mchezo, wala sio kitu cha kupima eti kwamba nitapima halafu nitatoka.
Okay.
Ukiingia kwenye ndoa, ingia na malengo. Nimekwenda kuingia kwenye ndoa kama mama yangu alivyoingia kwenye ndoa na akakaa kwenye ndoa yake mpaka uzeeni.
Eh bwana, ujambo na karibu tena ndugu mtazamaji wa Drama TV. Mimi naitwa Side Boy aka Kaplan OG. Haya bwana, kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika media yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tumekuletea hii hapa interview ambayo inahusiana na ndoa za mbali za wanawake wetu na vijana ambao wanapatikana hapa kambini Nyarugusu, hususan kwamba wale wanaokwenda ma Australia, United States of America, Canada na nchi zingine za mbali na kuwaacha wake zao au kuwaacha waume wao. Tuna mama yetu hapa atajitambulisha kwa majina na atakuwa na mawili matatu ya kutuambia kuhusiana na changamoto zinazopatikana katika ndoa hizo, na je, yeye anakubaliana na swala hilo au hakubaliani nalo? Dada, vipi hali?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Unafahamika nani kwa majina?
Naitwa Jacqueline Almasi.
Jacqueline Alimasi, unaishi katika kijiji gani hapa Nyarugusu?
Kijiji cha JN 8x7.
Aha, vizuri sana. Hivi umeolewa?
Nimeolewa ndio.
Umeolewa. Mumeo yuko hapa hapa kambini au naye ameenda mbali kama wengine walivyoenda?
Mume wangu yupo hapa, tuko naye, tunaishi naye.
Vizuri sana. Hongera sana kwa kuendelea kuishi na mume wako mpaka sasa.
Asante.
Sawa, ningependelea tuongelee kuhusiana na ndoa za mbali, ndoa ambazo zinatenganishwa kutokana na safari ambazo zinapatikana hapa kambini, hususan kwa wale wanaosafiri kwenda abroad. Wanakwenda Marekani, Kanada na nchi zingine kama nilivyosema hapo nyuma. Vipi wewe unakubaliana na swala hilo la ndoa kama hizo au haulikubali kabisa?
Kuhusiana na hizo ndoa ni changamoto kubwa kwa sababu hamnaga ndoa ya mke yuko Afrika, mume yuko Marekani.
Okay.
Ndoa ni ya wawili walio pamoja. Lakini ndoa ambayo imetenganishwa hiyo sio ndoa, tayari imeshatenganishwa yani. Ina maana ni wachache tu wanaounga tena hiyo ndoa ikishatenganishwa, wanajitahidi kwa kuiunganisha tena, ni wachache, ila sio wengi.
Asante sana. Okay, vizuri sana. Na mpaka sasa tumewaona wanawake wengi au mabinti wengi ambao wamebaki bila mabwana na vijana wengi ambao wamebaki bila wake wako hapa kambini. Kwa hiyo unaweza kuwaambia kitu gani au unaweza kusema kitu gani kutokana na hicho ambacho kimetokea kwao? Wafanye nini hasa ili kufanya vitu vingine au kuepukana na kitu kama hicho ambacho kimewakuta?
Kwanza niwape pole. Niwape pole kwa sababu ni wachache wanaojitahidi kwa kurekebisha tena hizo ndoa ziwe pamoja. Lakini walio wengi ndoa inaachanishwa kabisa na inaachishwa kabisa, unakuta ndoa haipo tena kwa sababu haiwezekani mke yuko huku, mume yuko huku. Kwa hivyo cha kuwashauri ni kwamba wajiangalie, wameshafanya makosa. Kwa sababu unakuta mtoto wa kiume au wa kike akishaenda amemwacha mwenzi wake huku, ni vigumu yeye kumtaka tena wawe pamoja. Ina maana ni vigumu yeye kufanya nguvu ili wawe pamoja. Kwa hivyo inawapa changamoto sana wale wanaobaki. Unakuta aliondoka anafikia kuingia kwenye ndoa nyingine au aliyebaki anaingia kwenye ndoa nyingine. Hizo ni changamoto. Kwa hivyo ningewaomba madada wajitulize. Wajitulize kwa sababu ndoa sio kitu cha mchezo, wala sio kitu cha kupima eti kwamba nitapima halafu nitatoka.
Okay.
Ukiingia kwenye ndoa, ingia na malengo. Nimekwenda kuingia kwenye ndoa kama mama yangu alivyoingia kwenye ndoa na akakaa kwenye ndoa yake mpaka uzeeni. Kwa hivyo wasikurupuke kuingia kwenye ndoa. Na ingekuwa vizuri labda wawe wanauliza. Muulize mwenzi wako, si ni mpenzi wako? Ndugu yangu, vipi mwenzangu, una safari? Ukijua tu ana safari, basi achana naye, anamwambia baba, kama una safari, hizo process za safari kama unataka tuungane, tuzianzie hapa hapa.
Achana naye.
Asipokubali achana naye, wanaume ni wengi. Yeah. Hicho ndo cha kuwashauri.
Asante sana. Kwa hiyo unaweza ukatoa ushauri gani pia kwa serikali yetu inayotulinda hapa kambini ikishirikiana pamoja na jamii za hapa kambini, namaanisha kwa wazazi wa hao wanaopitia hayo ambayo tunayaongelea, wangefanya kitu gani hasa ili kuepukana na vitu kama hivyo au kuvifanya visizidi kuwepo hapa kambini Nyarugusu?
Unajua kwa sasa hivi ni ngumu mzazi kuingilia ndoa kwa sababu watoto wa 2000 tunavyowajua sisi kwa sasa ni vigumu kabisa kumwambia kwamba achana na huyo mwanaume hakufai, aidha achana na huyo mwanaume kesho atakuja akuache. Yeye anakuwa haelewi kabisa. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kwa wazazi kujua nini cha kufanya. Unakuta anamshauri mtoto wake lakini mtoto haelekei. Kwa hiyo inabidi amuache tu aende hivyo.
Okay.
Yeah.
Asante sana, nadhani uliyoyaeleza yamejitosheleza na nadhani msikilizaji au mtazamaji anayekutazama pale atakuwa ameelewa. Lakini sasa hapa tulipokukuta, nadhani wewe ni mama wa kanisa na hapa unajiandaa kwenda katika ibada. Hivyo basi nikuulize swali hili hapo, unaamini katika Biblia?
Ndio.
Kama unaamini katika Biblia, kuna swali moja ambalo tutaka tukuulize. Kipindi ambacho Mariamu amekuja kutembelewa na malaika Gabriel, alikuwa yuko peke yake na mumewe ambaye ni Yusuf alikuwa hayupo, ameenda mbali kabisa. Kipindi hicho Mariamu alikuwa ni bikira, hajawahi kufanya chochote kile na mwanaume mwingine, na ilikuwaje mpaka hapate ujauzito? Unahisi kwamba kuna kitu gani ambacho kilifanyika hapo katikati? Maana walikuwa ni watu wawili ambao walikuwa wapo sehemu ambayo hapakuwepo na mtu hata mmoja. Wahisi kwamba mimba ilipatikanaje?
Ya, kulingana na maandiko na kufuatana na maandiko. Maandiko yanasema kwamba malaika alimtembelea Mariamu akamwambia, baada ya salamu akamwambia usiogope, maana nimekuja kwako, nimekuja kukuambia ya kwamba utachukua mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ina maana ile mimba ilikuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, haikuwa kwa uweza wa binadamu, na sio kwamba ile mimba ilipatikana kupitia mwanadamu. Hapana, ni uweza wa Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anayejua nini alichokifanya ili Mariamu awe mimba.
Na ukiulizwa kwamba maandiko yaliandikwa na nani, ungejibu nini? Maana ambaye aliandika yawezekana alikuwa ni shahidi wa kile ambacho kilitokea. Alikuwa ni nani aliandika?
Maandiko yaliandikwa na manabii. Wale manabii ambao walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu,
Wana majina yao.
ni kweli wana majina yao.
Bana, hayo ni machache kutoka kwa dada yetu au niseme mama yetu ambayo ameeleza. Nadhani umeyasikia vizuri sana. Mimi sina mengi ya ziada ya kusema. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Side Boy aka Kaplano G, na hii hapa ni Drama TV. Nyuma ya kamera niko na Nigga Man. Ciao.